Hello, amazing people. Welcome back to HERA Podcast. My name is Valerie, as you all know, or you can call me Nyarawasi. So, guys, today we want to tackle a topic that if you go on a first date, what are your considerations, guys? What do you expect from a guy? So stay active and watch. First of all, I want to introduce my guest. Our gentleman here, he will introduce himself and then our lady will follow. Yeah, thank you. Welcome.
Thank you very much. Call me Jasupoling Todwaro Pesa Beto Manakamari. Yeah, in Kiswahili, you can just translate. You use the translation app. Actually, you just get the full meaning of the name. Yeah.
Okay, thank you. I hope you have understood the name. So we are going straight forward to our lady.
Karibuni wapenzi, an nyinga en Nyar Chief. Yeah.
Okay, Nyar Chief. So guys, karibuni sana. Kama huja subscribe kwa hii channel, you're very late. Go to YouTube, subscribe to HERA Podcast, watch, and also you can comment. Yeah, so we are going straight forward to our topic of today, which already nimewaambia. And
Naitwa Jasup.
Jasup. So Jasup, let me ask you this question first of all. If you have invited a lady, is your first date meeting, what are your expectations kwa huyu msichana?
Well, it is the first dating.
Your first date.
Okay.
Like ni mara yako ya kwanza unaenda kumkuta.
Okay. Unajua first udem nikimpata lazima tuelewane mahali tunaenda kumeet. You know, there's at least ye pia akuwe na ile taste ya date, sawa? Unajua mi nita choose to meet pale Quivers ama pale Kayole ama pale ndani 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 Jos Kamala huko ndani kabisa, the private
places, like
private places, yeah. Na yeye maybe atataka it is just a dating. Yeye ataiweka in a slight way ama yeye ataiweka ikuwe big, tuende Karen, mali kama Yaya huko Mlolongo town, you get it? So on my side mi nitataka nipeleke polepole. Yeah, anipeleke polepole. At least mi nikimpatia suggestions za places zenye tuna meet, yeah, achoose hata hapo Kayole Junction iko sawa.
Jasu. Mbona on a first date unataka kunipeleka Kayole?
Kayole Junction.
Mbona usinipeleke places kubwa kubwa? Juu mtu kama mimi ukinipeleka Kayole Junction utajua he huyu mtu hawezi ni handle.
Like seriously?
First date lazima unipeleke places nzuri. Kayole Junction. So tunaenda kula
Kupeleke Serena, kupeleke, you know?
Sasa Kayole Junction tunaenda kula nini? Madondo ama?
You know, it is the first, right?
Yeah, first time.
Lazima nijue tuta move on na marada ni gani.
First time.
Sawa?
Sasa ndio maana unanipeleka kwa kibandaski.
Kwanza ni kuanzishe na chapo dondo, alafu hapo ndio tunaona kama tuta focus. Sawa? Unajua? You know what? Nikimpeleka Karen, sawa? Itakuwa nimemwanzisha kwa nyama, vitu kama zinaitwa cafe, vizu bigi bigi.
Yeah, lazima, wacha nikwambie, lazima ndio ajue, he, huyu mtu nikiishi na yeye atanitreat vizuri. Huyu mtu akiwa boyfriend wangu atanitreat vizuri. Sasa we una first date unanipeleka Kayole. Nini itakuja on my mind?
You will survive with me.
Me, I can't survive. Hiyo hakuna, hiyo ubaki tu.
Oh, unajua hata gari ukinunua mara ya kwanza, kwanza utaiendesha kwa ile road, kwa ile rough road. At least ujue kama Oh, azi.
Gari gani unaendesha kwa rough road? No, Hakuna, you can't
Ukipata gari.
Oh my God.
convince me. Hakuna gari unaendesha kwa rough road.
Ndio ujue spare parts ziko strong.
No, wait, wait, place umeibuy. From place umeibuy hadi place unaenda, kuna kwanga na rough road?
Okay, hiyo ni lami kiasi. Sawa?
Meaning, unajaribu kumaanisha wewe unataka kupima huyu ni msichana wa aina gani? Msichana anaweza kaa na wewe kwa shida ama kwa hivyo ndio unamaanisha?
Mi nipime tukishafika katikati.
Nijue hii gari yenye nimenunua, is it ready? Iko sawa, inaenda kwetu. Kwa matope itapita, kila kitu iko sawa. Lakini unajua ninunue gari leo, alafu ndio hiyo nimeshika lami town, nimerudi kwa nyumba lami. Unajua hii gari sitajua kama ni strong, sawa? So dem akikuja kwa mshango on the first date, lazima tuende kwa chapo dondo. That's it.
Hey. Okay, so umesema ukienda na gari tao, uwezi enda na gari tao tena urudi. So inamaanisha ukienda tao hakuna bumps?
No, if you want to test me, ni test tu in a good life ndio nijue. Sasa nipeleke Karen tukule nyama uniambie sasa unaona na Nyar Chief ni hivi na hivi, mimi nimeona hivi na hivi. Yes. Sasa pale ndio tukienda uone nimeoda chakula nikaongeza sahani ya pili, hiyo nishakuonyesha red flag.
Aje.
But si ati unipeleke kwa chapo dondo.
Actually,
How?
Unataka kuitisha ingine?
wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu. Unajua dem ukienda na yeye, hata venye anasema Nyar Chief venye anasema, like twende na yeye ninunue ya kwanza, tena aitishe sahani ya pili.
But is allowed kama mtu hajashiba.
Yeah, kasi sijashiba.
Ni sawa, it is allowed. Na pia mimi nasema ni sawa, Sijakataa.
Yeah.
Do you know that I can pay for those plates, eh? Na nitoke.
As in,
Naweza lipia, nikuache kama unakula, nikupatia hadi pesa ya gari. Fare, nitoke. Nikuache tu.
It's okay still because on a first date, si lazima that we end up together.
Hii itakuwa tu sawa.
It's just about knowing each other and ndio tunaona
Oh.
Nione sura yako, nione vile unakaa.
kama like ni kujuana. First date mostly inakuanga kujuana. Ujuane unatoka wapi, we ni nani, what do you do, you know, such things, what do you
Okay.
If you talk fluently ama we ni stammerer.
like. Hizo ndio vitu watu. So it's not a must that on a first date lazima to agree now we'll be dating.
Yeah.
Meaning
Maybe naweza kuja ukose kunifurahisha hadi mimi.
Yes. Tuachane.
Tunaachana tu hapo, no
Good.
Okay.
problem, it's not a big deal.
Meaning that hii slogan inaenda imadhi way, it is real. So that you hit me, you hit my money, then you disappear.
No. Not really. It's not
Meaning
That is not eating money.
about imadhi way.
Hakuna kitu kama eating first date, hakuna eating money.
It's just food, of which pia ina depend ni nani ame request mkutane.
so it, Okay.
Even at times kama lady ndio amesema let us meet for a date, maybe ame choose the location, she can also pay the bill as well.
Yes.
You know that.
Oh, you
So inakuanga tu about kujuana.
hapo kukujilipia bill, eh? Iko sawa.
Si kujilipia. No.
Unaiweka ni kama sasa, eh?
Jasupu hadi nakuogopa sasa.
Ni mstingy, naona naongea hivyo.
Hey.
Like mimi pia nimetake time yangu.
Wait, okay.
I've wasted my time kukuja kukujua. Actually, that's an honor.
Yes.
Unafaa uni appreciate for doing that.
Mark that place. She has wasted her time. Yeah.
Yes, you should also yeah.
Not yeah, yani you have wasted your time meeting me.
Jua naenda kumeet na mtu anakaaje. Juu you can't trust pictures.
So ni kujuana tu. Tukivibe, hapo ndo sasa tunasema okay, now tumevibe, now let's plan again another date. Sasa vizuri, sasa ile ya kuja nice, unaona.
Ile serious.
But the first one inakuanga tu all about introductions and yeah.
Like umesikia venye Nyachifa ameiweka? Akula ya kwanza tena aongeze. Na it, mark this, it is the first.
Is the food, it is allowed. Kama mtu hajashiba unaweza itisha sahani ya pili.
Nikuulize Jasupu, okay, ukiita dem date, una expect aje? Si lazima saa ukuwe tu loaded with money. Lazima ukuwe na pesa mingi.
Hakuna ajuende date ujifinye ati sasa ukulangi mbili mingi ukule fries, si ndio?
Yeah.
Maybe ni fries na soda umekunywa.
Nawaona, no.
And then akikuweka kwa nyumba utakuwa unakula mpaka kwa sufuria. Unaona is weird.
Sasa hiyo ni mbaya.
So is either first time umwambie tu yenyewe mimi naye napenda food, mi ukula. So ajue huyu msichana nataka yeye na chakula wako hivi.
Mi sikuambi, utaona tu nikiambia waiter ongeza saa nyingine, siwezi kukuambia. Utaona tu actions zangu jue tu Nyari Chief anapenda kukula.
Yani ukuwe na mind ya kuongeza food na unataka nikupeleke Karen Town, Mlolongo, something like Quivers, mali kubwa.
Na hapo bado usisahau sija decide ka tutadate ama tutaachana.
Oh, hii ni kupimana, umekuja kama
Yeah. Yes, bado tujaanza kuongea. Saa hiyo vile wameleta food ya kwanza, usibeat around the bush, you just go straight to the point.
And what if niko serious ama girl ako serious, mtu mmoja ni joker. What if kama wewe umekuja, you are a joker and I'm a serious, eh? Na mimi nimekumeet I'm a joker and you are serious. Sawa? So ukam wewe ukuwe serious, nataka kuwa na boy. Sasa nitakula, nitafanya hivi na hivi na hivi, sawa? Nione kama atakaa na mimi. Na mi upate, eh? Kama sikukuwa serious, nimekuja tu kujua, ladies wanakuanga hivi, ni meet tu mse u dem kana naweza kaa naye for a while. Na ukama unifanye hivi. Do you expect nitakaa? Do you expect nitakaa? You are asking if I'm a lawyer?
Let me tell you, kwanza me on my
Stop being stingy.
Sorry.
side, mtu mwenye sijameet on the first time siwezi kuwa serious. Siwezi assume naweza kuwa serious na huyo mtu. Juu si is like tunaongea online. I don't trust online pictures. Vitu za online si trust.
Unaona?
That's why you guys are meeting. Unaona, mnaweza kuwa mna date online, but nyinyi wote ni jokers. Unaona? The moment umekaa na mtu, mtu akajiexpress, hiyo ndio itadetermine.
Yeah, ni ukweli.
By the way, unaweza pata wewe mwenyewe ulikuwa una joke au kuwa umechukulia this lady serious.
Alright.
Lakini sasa mkikaa kwa table sasa mnaongea, utasema this is the kind of a lady I'm looking for.
Yeah. Hadi mi tukiwa kwa table tunaongea, nasema this is not the kind of man I want.
That's why hiyo kumeet inakuanga very important.
What if alikuja kwa hiyo date kuko like apime tu juu ya maji alafu adisappear. Unajua we unaweza ona hivyo, lakini we unaweza ona like this is the kind of a man that I want. Sawa? Na huo man hata yuko hapo. Venye sasa naongea sasa.
But kwani kuna kwanga
Let me tell you one thing. Huh? Unaona most relationship zenye huwa zina lead to marriage zinakuanga zile za umemeet tu mtu, umeongea one two, ikafanya nini, mkaoana. Yule mtu mwenye mmedate naye for long inakujanga mnaachana. Sasa by the time umemeet this lady ama this man,
This one, the man.
mmeongea, mkaongea, mkaongea, and then this one ayuko serious na we uko serious. The person mwenye ako serious anafaa na keep communicating, you keep calling, like you don't quit, you don't lose hope. Ukishajua this is the type of a lady I'm looking for, si amekuja amekwambia ako single, ana mtu, because first date hizo ndio vitu mnaulizana, do you have somebody? Amekuja akakwambia maybe, okay, maybe hata kuna mtu, but mtu ako naye yuko serious ama ana mtu. Wewe umeona, mshaongea, ukajua this is the kind of a lady that I want, unamtafuta, you go for her.
Kama lady yako serious
Unakuwa yeah, atakuwa obvious. You will keep on calling, "Mambo baby girl, uko aje, umeamka aje?"
na kama hataki?
Hey.
Obvious ata give in. You treat that lady as wasichana tunapenda to be treated well. Treat that lady well, ata give in, taingia box.
Umesikia Jasu? You treat, yeah.
Do you know ati mi nikupigie kesho asubuhi saa 7 jioni, sawa? Alafu you are like atanipigia.
Okay, unaona, si ati kupigia mtu lazima umpigie every time. Asubuhi unaamka unampigia. You just check on somebody, "Hey baby girl, how are you doing?
Alright?
Niko poa. Uko fiti? Sawa, have a good day."
Even once in a month.
No. Yeah, even no, hey.
Very good.
No.
Once in a month.
No. Ah, ah.
Once in a month.
Once in a day, once in a day is fine.
Penye unaiweka iko sawa. Once in a month iko sawa.
Yeah.
With me iko sawa.
Yeah. Once in
Hiyo sasa, okay, aujui ni nini unataka, because kumbuka mko field. We by the time unamtafuta once in a month, kuna mtu anamtafuta daily. Obvious ataona this person is not serious. And kumbuka kitu uliona kwake ni kitu unatafuta kwa msichana. Maybe utapata mwingine akufurahishe, but she doesn't have the same characters yule alikuwa nayo. So the moment umemark this is the lady that I want, naona hizi character zake ziko fiti na mimi, go for that lady, hunt her, look for her, make her yours.
Treat her.
Na bado nakwambia. First date huwezi nipatia budget, the whole budget, the shit of a budget yote hivi. You want me to do this and do this and do this and do this, huh?
Mi ona, mi ukishanipeleka Kayole hakuna budget nakupea. Hakuna budget. So nakupea budget gani?
Very good.
Let me tell you, unaona hiyo time si obvious. Alafu hiyo time tuna meet hapo kwa date, nisikutangulie. Nisikutangulie. Yeah.
Sasa mi ndio kuja kwanza.
Okay, nisikutangulie. Sasa let me tell you, host Valerie. Boy amekuita date na umemtangulia and then umemtangulia ukakaa 2 minutes. Is that person serious?
Okay, yeah, okay, it depend. Huh?
No, just nothing like depending.
No. Mm-mm.
I just need yes or no.
Okay, let me tell you, let me tell you.
Is the person serious?
By the time nimetoka kwangu, we have communicated. Umeniambia that, "Hey baby girl, chukua cab to meet place fulani," si ndio? And then maybe we una drive ama maybe umechelewa kwa gari. Kuna zile reasons mtu akikupea is understandable. Nimekutangulia pale, okay, what have you done? Maybe nimekutangulia ukaniambia, "Okay, itisha drink, ningoje, nimechelewa like 2 minutes away, maybe gari kuna issue ama kuna traffic." Obvious hizo ni issues unaweza understand, unaona?
No, mbona okay, tuna meet saa 8. Kama si anajua hiyo barabara kuna jam. Kama mi najua Kangundo Road kuna jam.
My friend, unaweza pata
So let me tell you, kama naenda kumeet na mtu saa 8. Eh?
Lazima nitatoka mapema. You as a man, unajua unaenda mbona usitoke saa 3 asubuhi?
Ngoja, ngoja. Unaweza pata hiyo siku shetani alikuwa kazi na macousins wake wote. Hiyo barabara inanga jam, but that day utapata maybe kuna kiaccident kimefanyika, kuna traffic.
Niwaulize, nani alikuwa anaenda kulipia hii bill?
Si ni wewe?
Of course it's you.
Na mbona nitangulie? Mbona pesa inatangulia kwa venue? Pesa inakunyanga. Wacha tu niwaulize. Mbona pesa itangulie kwa venue kwa nini? Ati pesa imekaa hivi na kungoja.
Hivyo ndio inafaa.
You come upate pesa.
Unajua, at times you need to swallow your pride. Ukiwa hivyo na pride utakosa mwanamke, utakosa mwanamke.
Yes. Utasaidika. Utakufa vibaya.
Okay. So mwenye anakuja kukula pesa yangu akuje late, eh?
Utasaidika.
Na mimi mwenye natoa hadi nimelipa fare. Kumbuka nimelipa fare. Ukam, sawa? Nitalipa ya kurudi, sawa? Nitalipia kila kitu yenye tumefanya hapa, sawa?
That's being a man.
Oh, saa nikuje mapema.
Okay. Inafaa nitangulie.
Oh. Aita anakuja wa kwanza.
Okay, of which I can't.
Joking.
Sasa to assume Valerie amesema you can, let's assume Valerie ametangulia. Inafaa kae for how many minutes akungoje?
Okay, ukikuja, actually ukikuja mapema, itisha kenye utakunywa. Actually, nitakuwa very happy.
Alafu nakuja saa ngapi?
Umeanza kukunywa pesa yangu kama siko.
Aya, alafu
You have started using my money even not sure of this person is coming or not. Sawa? If kama atakuja, you'll pay for your drink then go. Sawa? Na kama nitakuja, I'll be very happy. Kama umeanza mapema kukunywa pesa yangu, iko sawa. I just come to tuongee kidogo kidogo, tupige story yetu, alafu I do my things.
Lakini okay, nini mwenye analipa bill ndio anafaa anatangulia kwa venue because okay, sasa hiyo it will depend tumesema nani analipa bill.
yeah.
Kama ni mimi nafaa kutangulia kwa venue.
Aya, mna discuss hadi mwenye analipa bill.
Yeah. Of course, yes.
Okay, mnaanza aje?
Mi nakuuliza, will you pay the bills?
Oh, hiyo siku yenye mna meet.
Yeah, mimi nauliza. Nisikuje pale hivyo maybe on my side sikuwa na pesa na a lady time unaenda date yeyote lazima ukuwe na at least your extra money.
Hey, Val. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima.
Lazima ubebe your extra money ukienda date. So maybe mimi niko tu na 200, nimepiga hesabu in case akosi kunipea fare kunirudisha home, nitafanya nini?
You'll just pay for yourself.
Yeah, nitarudi tu home safely. And then nifike pale hivyo uniambie, we kunywa, like order something you drink. Mimi nifanye nini? Nichukue maybe soda or something, unaona? Kumbuka niko na 200 bob, nilijua unakuja kulipa.
All right.
Wewe uko kwa venue ama place uko, something come up, maybe upate accident ukose kufika. Nitafungiwa because sikuwa na hiyo pesa ya kukuja kulipa. But ukitangulia pale na wewe ndio ulikuwa unalipa bill, I'll be safe.
I can't. Wacha niwaambie, siwezi tangulia nikunywe pesa yangu kama uko.
Yes.
I have my money. Eh? Siwezi tangulia. Mbona hiyo kenye natangulia kukunywa huko, nikunywe tu hapa pole pole, nisikie nishafika. Ushafika. Uniambie nishafika pale tuko tunakutana. Sawa. Nakuja.
Okay, sasa mimi naweza fika nikupigie nishafika, alafu nitoke.
Very good.
Ukuje unikose. How sasa okay, how sasa ukifika tunasalimiana aje? Nani atakaribisha mwenzake? Nani atasongesha mwenzake kiti akae?
Actually, ladies, eh? Wacheni hii ego. Ukiitwa date, eh? Kuja wa kwanza. Kaa kwa venue. Furahisha mwenye anakuja na pesa yake kukula. Mfurahishe kabisa. Do everything. Actually, hata ambia waiter tupangie viti pale mbili yenye na face huku na huku. Sawa? Alete maji baridi nini aweke. Panga. At least anza kuonesha you are a woman material. Sasa, do you want to be a husband material na unakuja late?
Okay, nikikuja niitishe kinywaji nikunywe. Sasa nakunywa, nimeona sasa nimekunywa sana inaelekea kuisha. Nikaanza kukunywa kidogo kidogo ufiki. Nakunywa hadi najifanya niko busy haufiki. Nikamaliza sasa nitafanyaje?
With me, ala, ka nimeona uliingia saa 5 na imefika saa 7. I'll send something. I'll send something. Kama ni 1000 or 2000, actually nitakutumia. Just ujikeep nayo busy. Uanze kuona ops. Huyu msee anakaa. Uanze kukuwa na ops, anakuja ako njiani. Unajua nikikutumia 2000 utaona, ah, okay, this man is serious, right? Ongeze bidii ya tamaa.
That man is not serious.
Ile milo wanaitanga.
That man is serious but ajui kukeep time. In case mtu ajui kukeep time, that person is not serious. Time is everything. Sasa Unawezaje chelewa unitumie 2000 ya nini? Na nishakasirika already. Sasa hiyo ni ya nini?
Okay, do you know money ni sabuni ya roho?
Yes, money ni sabuni ya roho, but umechelewa. Money ni sabuni, but yes, nini time.
2000 haiwezi kuwa sabuni ya roho because atalipa nayo bill after all. Si yake yenye anaweka kwa mfuko.
And do you know this man was testing you?
Okay, secondly, ni vitu gani mtu akifanya on a first date unaona tu ni kama this is a red flag?
Yeah. Very good. Hebu toa maoni yako.
Mimi number one. Akinini na nimeona red flags. Inaonyesha hiyo ni red flag, kuchelewa.
Ni nini akifanya tu hapo utaona tu, "Ah, huyu mwanaume huyu zi."
Kuchelewa.
Kuchelewa. Kwanza hata kuchelewa, my friend, ukichelewa na 5 minutes utanipata. Yeah, mi number one ni kuchelewa. Number two, mtu mwenye nikiongelesha, yani we are talking, you know there's some men ukiongelesha hawezi maintain eye contact. Na mimi nikikuongelesha nataka nikuangalie kwa uso nione kama uko serious. Sa
Kamwangalia, angalia chini useme huyu ni mkora huyu.
huyo ni mkora, huyo ako serious. Number three ni gani? Your dressing code.
Dressing code, what do you mean?
Mtu huwezi kuja on a first date na unavaa vitu zimechorwa chorwa, sijui tetema, sijui what what. Dress decent. Ka ni trouser ikuwe trouser imetulia. Yani imetulia, haipigi kelele. Ka ni blouse, hata kama umechora hivi, si hapa yeye tetema, sijui huku nyuma inakaje, trouser yes ni trouser hizi makamba hizo sasa.
Amevaa packaging.
Na hizo ingine. Alafu mimi mwenye ako na dread na umetoboa masikio. Yes sir, tutaongea.
Utamwacha uende?
Nitamwacha kwanza hata kama uko na hizo vitu zingine na uko na hizo. Yeah, but me dressing code, hata nikisha kuona huko nimeona umevaa hizo, si unajua mind yangu ishaturn. Nitakwambia tu bro. Na ukiniuliza reason pia sitakupea.
Hapa haiwezi.
But ni hizo tu. Yeah.
Okay. Red flags.
Yeah, talk.
First date.
Talk. Na ukisema mbaya nakupinga. Talk, talk, talk.
Handbag ibebe lipstick.
Kwani we utaenda kuangalia kwani handbag yake kuna lipstick?
Ngoja.
Acha zako wewe.
Handbag ibebe lipstick.
Lipstick.
No, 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 no.
Naka lips zangu zinapenda kukauka.
No, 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 no. Kila saa a minute. I'm sorry, I'm sorry. Nisaidie kijiko nikule na no. Nisaidie kijiko. Waiter, waiter, mwanamke amuka nawa.
Kwani unataka kule na nini?
Kuja ubonde.
Why? Mtu ananawa kwa nyumba, utaendaje kunawa Serena tunanawa?
Naka nimeweka makucha ndefu na siwezi kula nazo.
Okay, actually hata nikikuona kwa mlango ndio wewe unaingia. Mkono nitaona ya kwanza. Eh?
But si kucha ndefu sana.
Na huku niona, hujawahi ona picha yangu ama uliona tu picha but you are not sure of the person that you are going to meet. Eh? I'll change the seat.
Sasa nails inakuwaje red flag na is something normal on a
Surely.
Ngoja.
lady?
Utaniambia aje manguo zangu nani atafua?
Of course kuna watu wana wash nazo.
Okay.
Yeah.
Na unajua ile sawa, hiyo nayo nimeitikia.
Unaweza wash ukiwa nazo.
Lakini ukuje uanze kukula kwa kijiko.
Kwani fork ni ya nini?
Ah.
No. Wenye walitengeneza kijiko na fork, they were not stupid. Ni ya nini? Si ni ya kukula? Surely.
Oh. It's all right. Sasa ukuje
Ai.
yani kwa madharau, yani you are just eating like, yani sasa unanipima. You eat, you eat, you test me. No, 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 it can't make.
No.
Nawa, kuja ubonde hii chakula, tumalize na story, chukua serviette, panguza nao mkono, tulia.
Okay, it depend umempeleka wapi. Ukimpeleka kibandaski is quite understandable. Lakini huwezi nichukua nipeleke place kama Serena and then unataka nikule ugali like this.
Mi naye inalingana. Nikitoka kwa nyumba kaa nimeshiba, nitakula na kijiko. Nikitoka kaa nahisi njaa, obvious nitanawa nikule na mkono.
Very good.
Yeah.
Kwani unaenda date kama
Very, very good.
No, saa zingine nimekaa kwa jam for 1 hour.
umeshiba mbona na unaenda kukula?
Chakula nilikuwa kwa tumbo imeisha. Yeah, I can't. Siwezi pretend.
Aya.
Yeah.
Ai, kwani hapana, mi lazima nitumie fork na knife na kijiko and all those stuffs.
Alafu mimi first date ukuje kama umevaa long
Longi gani?
long trouser.
Trouser.
Trouser tu ikuwe tu trouser yote. Inafaa nivae?
Vaa skirt. Skirt. Si ati na slit pa hadi huko, no. Just decent.
At least unaweza like pastor akikuja akituongelesha pale kwa nyumba yetu, at least tunaweza reason. First day tumekuja kwa umedunga long. Ai, no, no problem. Ah, no.
Umesema not too long.
Ah, no, not long.
Okay, so nivae skirt gani?
Long. Skirt
Ile
Oh my God.
safi yenye nakutoa vizuri and everything is okay. Fine? Yeah.
Inafika wapi hapa?
I don't care. Bora ni skirt. At least you can, unajua kuna ile, kuna venye dem akienda kukaa unaona ako zile za sure.
Oh, yeah.
Lakini longi pa hautajua huyu atakaa na mzazi wangu aje. Sawa?
Vile sana nimekaa hivi hapa.
Hivyo. Ta. Yaani msichana amekaa tu ta.
Oh my God.
Skirt alafu nitaona venye amekaa rrr. Amekaa alafu ndio hiyo. Sawa? That's the quality. But longi venye ataingia. Ah, wow, thing is you. Sante, thank you for meeting you and that. Have a seat.
Ashaketi.
Usimame uende kumvutia kiti na longi then ako sawa. Lakini the skirt ako.
Unajua kuna kwanga na morning date, kuna lunch date, kuna dinner date. Obviously dinner date is ni dress. Mtu ana wear dress za dinner, of which kuna vile they are designed for dinner.
Very good. All right.
Unaona? Lunch date unaweza vaa trouser, is normal. So si lazima urestrict ati lazima uvae sijui dress. And secondly, usiai ambia mtu what to wear if you're not buying them clothes. Ama kama bado hujabuy.
Yeah, hadi mimi nilikuwa nataka kusema hiyo. Yeah.
If you want me to dress the way you want, before that date, buy me the dress that you want.
Like buy unilete.
Ah,
Pea rider ilete nivae nikuje nayo.
Unilete.
But usiniambie what to wear while you're not buying me clothes. Nikikuja uone kama whatever I'm wearing haikubambi, tumekuja kuongea kujuana. Niambie tu mimi I don't love trousers. Tukianza kukaa I'll be buying you dresses or try kubuy dresses.
Yeah.
But sasa usilenge mtu because amekuja ati sasa hiyo ni red flag mtu amevaa trouser.
Ay.
No.
Unajua mbona nimesema trouser? Nikiamua nikuchukue ukae kwangu. Sawa? Maparo wangu amekaa. Sawa?
Okay.
Kuna design ya kukaa na maparo and all that, sawa? Sasa the first day nimekuona na longi. Nitajua aje you have the quality things? Uko na quality kaogwalo iko sawa?
Let me tell you. Get a woman.
The mirror, the backside iko sawa?
No, no, no.
Nitajua aje?
Get a woman that you love ama you like. Treat her to be who you want. Kama hajui kukaa, mwambie baby girl, kaa hivi, napenda ukikaa
You treat her, unajua hiyo word ya treat jasupa ski.
Ngoja, no, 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 no.
hivi. I love
Treat us
Do
you ama ni
ski.
you know that wacha niwaambie.
nini? Ai.
Unajua wasichana, unapata msichana kona, ulimpata kama kona 32 teeth. Sawa? Anazibrush. Wewe unataka kumweka chini.
Mimi niko na 28. Zingine.
Wewe unataka kumkalisha chini, uanze kumfundisha.
Wewe utaoa basi.
Uanze like, baby girl, I want you to sit like this, tukienda nini nini.
Ladies, we love that. Actually, we love when our mimi mwanaume wangu akikuja kuniambia, "Mama, you always look good in dresses.
Oh.
Napenda ukivaa dress." Eish, una feel vizuri mpaka unaenda tu sasa kununua
Umeisha.
Sina hiyo lugha.
dresses.
Vaa dress kama utake dress kata.
Ayo naye siwezi vaa. Unaniongelesha aje Ruth?
Hebu vaa dress, tunaenda date, vaa dress.
Niwaambie ni red flag ingine.
Kama hiyo, okay. Hiyo iko sawa. Skirt.
Niwaambie ni red flag ingine. Mmeenda na mtu and then simu yake ameweka inaangalia chini hivi. Iko silent. Iko na flight mode. Ah, Murife run.
Kuisha wewe.
Ah, unajua usirun. Unajua kuna vitu zingine, ngoja, ngoja nikwambie.
Akirun. Ati ukuje kumeet na mimi simu yako ikiwa flight mode. Ama umeweka simu silent, unaekea nani?
This is a busy man.
Eh?
Lazima ujue he has the private.
No way. No, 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 no. Unataka kureceive more than 5 calls. No.
Unajua
Lakini mimi hiyo mi siwezi ona hiyo ka red flag.
good.
Siwezi ona hiyo ka red flag.
Huyu kijana ako focused. Wacha nikwambie, huyu kijana ako focused. Maybe akiweka hii simu, design atapigiwa. Maybe ako na kazi zingine, sawa?
By the way, saa zingine ako busy.
Na
My friend, utashangaa unasikianga simu imering. Hello, hello. Ukisikia sauti, dem. Babe uko wapi?
Ah.
Simu ingine, mama. Si ulisema unakuja saa 9, uko wapi? No way, no, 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 no.
So ladies wana
Mimi simu yako inakaa iko on, loud, iko hapo kwa table.
Ai. Skin saver.
Hapo. Screen saver si lazima uniweke. Hiyo unaweza weka anything that you like anyway.
So
But iko hapo, tunaiona.
ikwe live.
Yeah.
What if nimekutest, nimekuja na simu ya nyumba nikacha yangu.
Sasa ndio nakuambia hapo kwa simu hakuna red flag.
Nimekuja, unajua simu
Iko.
Juu huwezi jua.
maybe naweza kupima nikuje na yangu ile ya nyumba.
We unashtukanga, kwani huyu msee hakunanga mwenye
Apigiwi.
Hiyo basi haujui kitu umekuja kutaka kwanza.
anampigia? Huyu apigiwi tangu muingie saa 5 ama saa 6 ama saa 8, huyu msee mmekaa naye hakuna mwenye amempigia, na ukiangalia simu hadi anakupatia beba, uko sawa.
Because
Ya, nakwambia wengine wanaweza fanya hivyo.
Sasa hiyo ndio red flag mimi.
Yeye amekaa na ile simu tu, buda, hebu nipatie simu yako.
ndio sasa hiyo mind ya kubeba hiyo simu ya mtu kumaanisha obviously you're a cheater. Why do you have someone's phone? Ama mbona ukuje na simu ya
So we hautajua.
But wewe
nyumba?
We hautajua.
utajua.
Yeye amekaa na simu ya msee.
Uwezi hide forever. As long as umekuja nayo hivyo, si ndio? Nitatoka hapo hivyo nikiridhika, nimejua, ah, this is a good guy. Tuanze kudate.
Right?
Nikuje kwa nyumba.
Alright.
That day yenye tumekuja upate shetani yako kazi. Wale even your exes will call you that day.
Amekupigia.
Alright.
Utaanza kuniambia nini? Mbona hawakuanga wanakupiga ile date kana?
But sure rate hapo imekuwa sawa, shagonga siku ya kwanza. Si aligonga na simu ya wenyewe? Kama ako na simu ya buda ya boys mwingine, si aligonga?
Si lazima ugonge. Kuna mtu hata anaweza kuja siku ya kwanza, ya pili na ukose kugonga.
Ndo kuna ile siku tu alijificha mahali, kuna ile siku tu ulijificha mahali akakupigia mahesabu, akakugonga na hiyo simu ya wenyewe. Sasa we kujua hii ukweli yako yote, unajua kama kuna the simu yake inapigiwa. Sasa toroka na ilishaumwa.
Hata kama ni late.
Kugongwa na siku hizi si big deal, mtasikia vibaya.
Lakini utasikia vibaya. Yenyewe simu zake zinapigwa siku hizi. Na mbona ile siku ya kwanza tulimeet simu yake ilikuwa tu silent? Hebu niambie John, simu ya nani ulikuja nayo date? Sawa? Utaanza za hizo. Lakini simu tayari, simu ilifanya ashapita, ashapita. Sasa wewe ndio uvumilie kama utakaa. Sasa unaona hiyo simu, the first date actually don't even consider phone. Wewe usiweke simu kitu ya kwanza. Ukiweka simu ya kitu ya kwanza, men tutakuwa na hii akili. Okay, simu yangu hebu niache kwa nyumba. Oya John, hebu nisaidie simu yako. Nikam nayo date. Wewe unasikizia tu, huyu man ni reggae tu ndiye anasikizia za pale, reggae tu. Au man is ama apate simu ya John inakuanga na gospel. Mama, wacha nikwambie.
Umeokoka.
Nimepata.
Utapata Jonte ndio msherati ushangai. Anyway guys, thank you so much.
Asante.
I hope mmesikia ma red flags. Mwanaume huyo amesema mtu ameweka dread ni ex. Sasa ukiwa na dread achana naye. Anyway, our fans, thank you so much. Subscribe, subscribe, subscribe. Keep watching us every Saturday. We'll be coming live. Enda pale YouTube, subscribe. Anyway, let me give them time to say what they want to say. Sasa tuambieni sasa your last. What do you tell people? What lessons do you tell people? What lessons do you have learned about it? What are you telling people about it? Watu wafanye nini, wasifanye nini?
Ladies first. Hebu msichana aanze. Nya chief, hebu.
Oh, Nyari Chief. Ya kwanza, mpoa asikutangulie date, asikutangulie kwa venue. That is a red flag.
Hadi kuongea sheng hivyo mpoa ni red flag.
Ati surely sasa, hadi ya kuongea sheng. Mimi ukikuja kwangu usiniongeleshe sheng. Mbona unaniongelesha sheng? Huyo amekudunisha ati manzee sijui. Hiyo ya pili, and then ya mwisho, hakuna mapenzi bila pesa. Na nowadays hakuna true love. So you be ready. Yeah, that one.
Hapa Nairobi hatukukuja kutafuta mapenzi.
Okay.
Good.
Tulikuja kutafuta pesa, sawa? And if you are like focusing on the love issues and mapenzi, mi napendwa, mi napendwa, no.
You are lost.
We sema tuko na pesa. We both tunafanya kazi. Have a boyfriend and anaenda job, ako na pesa.
Pia wewe uko na kazi.
Na we pia uko na pesa, si sikue nimepata kijana napendwa.
Good.
Zile zilienda. Zilipendwa hizo. Ukistick hapo kwa napendwa, napendwa, zi. Alafu hebu angalia ile cloth unaenda nayo date. Furahisha, fanya mambo. Wajua men, we do, tunapenda ile kenye tumeona. Sawa? Na on the first date nimekuona na hujanipendeza, sitakaa na wewe. Sawa? And ile pesa natafuta ndio itakufurahisha. Sawa? Without that money hatuwezi kuwa tuna furaha.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Kaa nalala hautanipenda. Na kama unalala, aha, nitaona hii usingizi we can't make it. With usingizi we uko zile za saa 7 ni oh wow, nililala late and all that. Okay, ulikuwa unafanya nini usiku? Nilikuwa TikTok kwa sababu nini and all that.
Tap tap the screen, guys.
Okay.
Share the live.
Ulikuwa TikTok and you want us to focus on relationship. And you will be like, Ameenda kazi, boy wangu ameenda kazi, ameenda kazi weekends. Oh babe, uko wapi? I feel like taking chipo and all that. Okay, do you have money? No. And una plan kula hiyo chipo na pesa nani? Pesa yangu. So you have to consider that isikuwe una dose sana. We fanya kazi, piga job na kila mahali. I actually zidi hata kama huko muuliza job, but ulizanga uboy, "Manze, naweza pata kazi mahali?" But kwa roho yako kama utaki hiyo kazi ni sawa, usimbuild like ulikuwa TikTok nini nini and all that, uko too lazy. Mi nikikupigia nililala late, nikikupigia nilikuwa naongelesha anko yangu, oh, mara nini naenda kutembelea nani. No, but hizo issues zikianza ati unajua next week I'll be committed, naenda kuongelesha anti yangu nini nini, babangu ako nini, kuna boy mwingine ana graduate, kuna boys mwingine, Kuna best wangu tutaenda graduation, alafu zile za kesho tuko na funky ingine mwezi make, alafu mimi ni keep on working hard, naenda job kila siku and all that, eh?
Kuna best wangu.
We are not focused. Sasa hiyo mapenzi we file it na tunaingiza kwa mfuko na mi na continue with my life. Sawa? With boy sizi focus kwa mapenzi, iliisha. So mi nawambia love iliendanga hivyo.
Anyway, guys, be focused. Ukipendwa, pendeka. Thank you.